Ambapo hapa pia limeandika wataalam lawamani utoaji holela antibiotic. Habari ipo ukurasa wake wa 9.
Ah, hili bado linaendelea.
Yani hili swala hili la utoaji wa dawa hizi za antibiotic sijui nani atatusaidia. Tupo katika wakati mgumu sana.
Hii inaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu mtaalam hakufati wewe akakwambia sasa kwa sababu unaumwa kichwa tumia hii, ila wewe ndo unayemfuata unayekwenda katika hayo maduka ya dawa.
Nani wewe? Nipe dawa tena unataja na kwa jina mpaka unajiuliza sasa hapa
Ndio. Kwa hiyo hili linaanza na wewe mwenyewe kwanza, mtumiaji.
kabisa. Alafu asubuhi pia mimi nimekunywa antibiotic.
Oh. Basi ndo tunaanza na wewe mwenyewe.
Mwenyezi Mungu atusimamie, atutetee kwa hili, sisi pekee yetu hatuwezi.
Na unajua sisi wa Tanzania kwa asilimia kubwa unajua sio watu wa kupenda sana kucheki afya. Mara kadhaa ukiona labda kuna jambo kwenye mwili wako haliko sawa, unachokifanya ni unakimbilia kwenye duka la dawa.
Muda mwingine unaenda tu sehemu yako pale pale nyumbani ambao unatupiaga madawa yako, unajua uangalie hata hii dawa hivi nilinunuaga muda gani na expiry date yake ni lini ilikuwa.
Yes, unaenda kunywa. Na mbaya zaidi, unajua kuna ile ambayo ipo. Kwa mfano labda Nana, wewe ulikuwa unaumwa kichwa, ukaenda duka la dawa ukanunua dawa ukatumia zikabaki.
Ndio. Mhm.
Mimi pia nikija nikaumwa kichwa na kunywa zile zile.
Ndo hiko ninachokwambia.
Hivi
Unajua ni hatari sana kiafya hii.
ukiingia kwenye nyumba za Watanzania wengi unaenda kukuta meza imesheheni dawa nyingi sana.
Ni kweli.
Mmeshawahi kujiuliza zile dawa zinatoka wapi?
Asi zinabakia, kuna watu ambao wanakatizaga dozi.
Zinabakia. Kwa hiyo wimbi la kukatiza dozi ni kubwa zaidi kwa Watanzania. Hili nalo ni tatizo mtambuka.
Ah, okay.
Au ndo ile ukinunua ukishapata nafuu tu
Tanzania wengi
Unaacha dawa.
unaiacha dawa.
unaacha pale pale.
Yes, unatupia pale. Kwa hiyo sasa hii ndo inakuja kwamba siku nyingine ukisikia tena maumivu ya kichwa, kwa sababu nilitumiaga dawa fulani, unaenda pale unaichukua ile.
Unaenda
Inaweza ikawa labda sio kwenda moja kwa moja pharmacy, lakini kuna sehemu tu ulizihifadhi mwenyewe. Sasa ndo hapo ambapo unarudi pia kuangalia kwamba labda kwa wakati ambao uliiweka ile dawa pale, umepita muda gani mpaka hapo tena ambapo unaenda kuileta. Lakini Binafsi amezungumzia pia ile kwamba mimi nilitumia alafu nakuja pia nakupatia kwa sababu nimesikia unaumwa kichwa, umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ujue pia kwenye hizi dawa zinatengenezwa kupitia pia madini tofauti tofauti.
Ndio.
Naam.
Kuna mtu fulani ambaye yeye mwili wake akitumia madini fulani mwili wake uko sawa, lakini
Fresh.
Ndio.
kuna mtu ambaye akitumia aina fulani ya madini ambayo labda anatumika pia katika hizi dawa kutengenezwa, inakuwa ni sumu kwake.
Kabisa ya.
Anatokuwa na vitu tofauti tofauti, yani ngozi yake labda au mwili wake utakavyo react ni tofauti na wewe ambaye uliizoea na uliitumia ile dawa muda mwingine. So nadhani kwenda kupima kwanza na kufahamu kwamba nini kinakusumbua na aina gani ya dawa unaweza kutumia ni muhimu sana.
Kabisa.
Hakika.
Na ndio maana pia hata hawa wataalam katika hizi pharmacy wanaambiwa mara nyingi kwamba mtu anayetakiwa kwenda kununua dawa pale anatakiwa kwenda na cheti cha daktari.
Ndio.
Maelezo ya daktari.
Lakini hii imekuwa ikifanyika kwa muda gani au kwa kiasi gani?
Ndio.
Na tuwakumbushe pia Watanzania kwamba hizi dawa hizi kwenye side B ni sumu vile vile, na ni sumu kama hautazingatia matumizi sahihi kutoka kwa daktari. Sasa kwa mfano Nana aliambiwa yeye anywe kwa siku mara tatu.
Ndio.
Mimi nakunywa dawa za Nana kwa siku mara mbili au kwa siku mara nne.
Ndio.
Haya maelezo nimeyapata wapi?
Ndio.
Kinachokuja kutokea ni kwamba tunatengeneza usugu wa vimelea, baadaye ugonjwa wako unakuwa ni sugu. Hata ukinywa dawa nyingine, kwa sababu umekuwa ni sugu, unakuta hauponi, na mwisho wa siku madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tujenge utaratibu huo wa kupima kwanza. Ukishakuwa umepima, basi ni vizuri unakwenda duka la dawa ukiwa na maelezo ambayo yamejitosheleza ya daktari.
Lakini pia muda mwingine hizi dawa huwa zinatolewa kulingana na uzito hata wa mtu, kwamba
Yes.